Na tuwapongeze pengine kwa kuweza kusawazisha goli, lakini niseme kwamba wachezaji wangu hawakuwa katika kile kiwango chao kutokana na kwamba ratiba yenyewe imekuwa na ukaribu sana. Kwa hiyo kulikuwa kuna element ya fatigue kidogo kwenye timu, ndio maana wakati mwingine wanakuwa up, wakati mwingine wanakuwa on. Kwa hiyo ni wamejitahidi kwa kusema kweli, wamecheza vizuri, lakini bado kuna matatizo katika masuala ya uamuzi, kwa sababu ukiangalia goli ambalo wamepata hao jamaa ni kwamba mpira defender ame slide mpira ameutoa amekuwa nani, lakini mtu ameanguka na ametoka pale wala hajaumia na anaendelea. Kwa hiyo niseme tu kwamba naheshimu uamuzi, lakini waangalie na sheria zinavyofanya kazi. Ya, kweli tulipress kwa sababu tulikuwa tunataka kupress tupate matokeo. Kikubwa ni kwamba dakika za mwisho baada ya kuonyesha muda wa dakika 4 vijana wangu walikuwa wame relax kidogo, waka lose concentration, ndio tukaacha loose marking, ikatokea iliyotokea. Lakini kiujumla ni game, kukosa ni kawaida, ni part and parcel ya mchezo. Tumetengeneza nafasi nyingi, lakini tumepata nafasi chache. Kwa hiyo naamini kwamba next time tunaweza tukazitumia vizuri hizo nafasi ambazo zimepatikana.
Shukrani sana mwalimu.
Asante sana.
Ahmadi, umepokeaje hasa matokeo ya mchezo huu wa leo ambao umecheza dhidi ya Yanga, mchezo ambao tuliuona ni mgumu zaidi kwa timu zote mbili tangu ulipoanza?
Awali kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi ambacho kimetokea leo. Niwapongeze vijana wangu, nipongeze timu ambayo tulikuwa tunacheza nao Yanga, kwa maana kwamba nao ni timu ambayo imejipanga, unaona kabisa jinsi gani jinsi imejiandaa. Kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu na kwa kile ambacho tumekipata leo tumshukuru na tunasahau kwa maana hiyo mechi imeisha. Nao tujipange kwa mechi ambazo zitakuwa mbele yetu. Kama kutakuwa kuna mapumziko, basi twende kwenye mapumziko, nao tutakaporudi tuangalie mechi ambayo itakuwa mbele yetu. Mimi niseme kwamba kila kitu kinakuja kwa wakati. Nao tumeweza kubaki na mpira, hilo ni kubwa zaidi na improvement kubwa kwa vijana wangu. So limebaki swala la kwenda kumaliza. Baada ya kubaki na mpira, nini ambacho kinapasa ni kwenda na kumalizia goli. Ina maana kwa kitu kama hicho tumekiona, nao tumesahihisha kwa nyuma jinsi tulikuwa na sasa, unaona kabisa kuna improvement kubwa, nao tutacorrect. Sasa tumeweza kumaintain kubaki na mpira, nao sasa wapi tuupeleke ule mpira, na maana ni golini. Na maana concentration, umakini uongezeke zaidi ili tuweze kupata magoli zaidi.
Shukrani sana.
Asante.